Vitatu vilivyomsaidia Eliya kwenda kwa spidi isiyo ya kawaida. Vitu vitatu vilivyomsaidia Eliya kwenda kwa spidi isiyo ya kawaida. Kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 mpaka 46. Wafalme wa Kwanza 18 41 mpaka 46. Neno la Mungu linasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, aya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilima cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Ukisoma Biblia, acha kwanza nikushauri mwana wa Mungu, siku zote unaposoma Biblia hakikisha hausomi historia, bali hakikisha unasoma ujumbe ulio katika neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu linasema kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo katika neno la Mungu kuna kitu ambacho Mungu anataka usome katika hilo neno. Hakikisha unaposoma, angalia kodi ya siri ambayo Mungu ameiachilia katika neno lake. Angalia kodi ya siri ambayo ameachilia katika hiyo katiba yake ambayo sisi ametupatia kama watoto wake. Amen. Kwa hiyo ukisoma katika hii habari utaona ya kwamba ni mtiririko wa Eliya ambapo alivyokuwa akitembea na Mungu. Utaona ya kwamba ni historia ya Eliya ambayo Eliya alikuwa akitembea na Mungu. Lakini leo nitakuonyesha mambo matatu ambayo inapatikana katika hiyo vipengele, katika hiyo mistari ambayo ilimsaidia Eliya kwenda kwa spidi isiyo ya kawaida. Amen. Kwa hiyo wanadamu wengi tuna spidi, lakini ni spidi ambayo sio ya kimungu. Kuna spidi ambayo Mungu ameweka kupitia vitu vyake, ambavyo vitu cha kwanza ambacho tunaona ni chakula. Kitu cha kwanza ambacho kilimsaidia Eliya kwenda kwa spidi ni chakula. Kwa sababu gani? Biblia inaonyesha kwamba chakula kinatupatia nguvu na maombi ni chakula cha utu wetu wa ndani. Biblia hiyo itaonyesha vitu kadha wa kadha ambavyo inatupatia vitu vyetu wa ndani ambayo ni chakula cha kiroho, ambayo ni neno la Mungu na maombi. Ukisoma Biblia utaona ya kwamba Eliya alitumia maombi kama chakula cha kushibisha roho yake. Amen. Biblia inasema akamwambia Ahabu, inuka ule. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Ahabu pia naye alikuwa akila chakula, lakini chakula alichokuwa akila akikumpa uwezesho kama jinsi Eliya alivyotumia maombi ambayo ilikuwa ni chakula cha kiroho kilichomsaidia kumpa uwezesho zaidi ya Ahabu. Amen. Kwa hiyo siku zote utaona ya kwamba Eliya alikuwa akitumia maombi siku zote za maisha yake, alipoanza mpaka alipoishia, maombi alikuwa akitumia ilikuwa ni mtaji.
Eliya kwenda kwa masafa marefu zaidi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ama shetani anatumia chakula kupitishia vitu vyake, anatumia chakula kama daraja la kupitishia vitu vyake ambavyo yeye anahitaji. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Chakula ambacho Eliya akitumia kama maombi, tunaona ya kwamba ilimpatia virutubisho ambaye alikuwa hana. Amen. Kwa hiyo na Ahabu pia naye alipoingia katika kula, hatujui alienda sehemu gani kula, lakini Biblia inaonyesha kwamba Eliya alimwambia amka ule na kunywa. Kwa hiyo Ahabu alipoenda kula, tunaona ya kwamba alikula vitu vya kidunia, lakini virutubisho vya kimbingu hakupata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eliya alipoingia katika maombi, alipoingia katika kula, kutumia maombi, tunaona kwamba alilisha utoto wa ndani ambao ulileta matokeo mpaka katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula siku zote ambayo ni maombi inamsaidia mtu wetu wa ndani kutembea katika viwango visivyo vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaonyesha katika kitabu cha Mwanzo, Ajiri alipofukuzwa na Ibrahim kupitia mke wake, alimpa kiriba cha maji na mkate, lakini baadaye alipokimaliza, angalia Ajiri alipoenda, alienda kumlilia Mungu. Baada ya kila kitu, tumaini lote lilipoisha, baada ya kila kitu kupoteza, lakini angalia, alienda kwa ajili ya kusemezana na Mungu ili kupatia utu wake wa ndani, ili apate kusearch kitu gani Mungu anataka kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika akatokea akasema, nimesikia kilio cha mtoto wako. Naye Mungu akafungua macho ya Ajiri, wakapata kuona kisima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia siku zote inaonyesha maombi ni chakula kinachotupatia nguvu kwa wakati huo, inatupatia nguvu ya viungo vyetu kwa wakati huo. Kama ulikuwa hauoni, basi hakikisha unapotumia chakula ambacho ni maombi, inafungua macho yako kwa asilimia zote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chakula ambacho kilimsaidia Eliya kipindi hicho, chakula kilikuwa kikiwakilisha mafunuo na maisha. Tunaona ya kwamba ilimpa Eliya nguvu mpya ambayo ni maisha mpya ya kutembea kama tofauti na akili za kibinadamu. Haleluya. Ikampa na ufunuo, akamwambia mwambie aende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Kristo. Sio kila chakula unatakiwa kula. Amen. Mtoto mdogo kila chakula yeye anakula. Umpe chakula kibichi anafungua mdomo. Umpe nini utaona tu anafungua mdomo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Biblia katika kitabu cha Kutoka, Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli akawaambia kuleni Pasaka. Amen. Kuleni nini? Pasaka. Ilikuwa ni ishara ya kiroho. Licha ya kipindi hicho Mungu alikuwa akitenda kazi kutokea nje kwenda ndani, lakini katika Agano Jipya Mungu anatenda kazi kutokea ndani kwenda nje. Ilikuwa ni ishara ya kwamba wanapomla ile Pasaka, wanapomla ile sadaka, wanapokula kile chakula, kilikuwa kikiwasaidia kutembea masafa marefu kwenda kwa ajili ya kumtumikia huyu Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa alipotaka kuwatoa wana wa Israeli akawaambia kuleni, ndipo watatoka. Amen. Kwa hiyo ni njia ambayo Mungu alikuwa akitumia, anatumia chakula hicho kwa ajili ya kumfanya mtu atembee katika viwango vyake ambavyo Mungu mwenyewe anataka, katika viwango ambavyo Mungu apendavyo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Biblia Hii Wafalme wa Kwanza 18 inasema, akamwambia Ahabu, aya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua. Kwa hiyo chakula ni ishara ya kufanya mtu atoke mahali moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Ahabu alipoambiwa ale chakula, ilikuwa ni ishara ya kutafuta nguvu ili atoke mahali alipo ili apate kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Kwa hiyo Eliya alipomwambia aya, inuka ule, naye Eliya tunaona kwamba akaachana naye, huyu akaenda kula, Eliya naye akaenda mahali ili apate kula chakula cha kiroho, ili naye apate nguvu za kwenda katika nchi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaona Ahabu alikula chakula, lakini hakuwa na uwezesho kama wa Eliya. Ahabu alikula chakula ndio, lakini hakuwa na ndio ya Mungu ndani yake kama Eliya jinsi alivyokula, alivyoushibisha utu wake wa ndani, ambaye Mungu ilisababisha kusema ndio katika maisha ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda kwa nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Kwa hiyo tunaona nguvu pekee ambazo Eliya alipata ilikuwa ni kupitia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu alipoachilia chakula, hakikisha hiki chakula kilikuwa sio cha kawaida, kilichomsababishia Eliya kutembea kwa masafa marefu usiku na mchana bila kuchoka. Kwa hiyo chakula cha Mungu kishukapo kutoka mbinguni, ama chakula cha Mungu tunachokitafuta kwa ajili ya kumtafuta Mungu, hakikisha kuna mtembeo wa masafa marefu katika maisha ya kibinadamu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo chakula kilimsaidia Eliya kutembea kama Mungu anavyotaka, kilimsaidia Eliya kupata nguvu za kiroho na kimwili. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatumia chakula, adui na yeye anatumia chakula. Mungu akamwambia, mti huu msiule, siku mtakapoula mtakufa. Tunaona ya kwamba adui alitumia chakula kumpoteza mwanadamu. Yesu naye adui alikuja kumjaribu Kristo kupitia chakula ili apate kumpoteza huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu na yeye anatumia chakula kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutupata na kwa ajili ya kututafuta, kwa ajili ya kutuleta kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu akamwambia wana Israeli, nitawapeleka katika nchi imiminikayo maziwa na asali. Ni chakula ambacho Mungu alikuwa akitumia kuwapeleka katika viwango vyake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu Mungu ametuwekea chakula cha aina tatu. Kuna maziwa, nyama na asali. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukupeleka katika viwango vingine, inahitaji ni chakula gani unatumia kwa wakati huo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ahadi zote ambazo Mungu, katika asilimia nyingi ambazo Mungu anaachilia kwetu, anaachilia kwanza chakula ndipo ahadi zitimie. Biblia inaonyesha katika kitabu cha Mwanzo, malaika walipokuja kwa Ibrahim walipewa kwanza chakula, ndipo Mungu akatoa tamko la kwamba mwakani majira kama haya utapata mtoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba chakula kinaleta utimilifu wa ahadi ambazo Mungu anataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alipokuwa Misri, walipokuwa wakiapiziana kiapo cha urithi, hakikisha chakula kilitumika kwanza ili hicho kiapo kipite, kwa sababu chakula kina nguvu, Sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka tujilishe utu wetu wa ndani ili tupate nguvu zaidi, nguvu za kushinda kila kitu, nguvu za kushinda majaribu. Biblia inasema naye Yesu ali amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Biblia yeye inamwonyesha Yesu alipandishwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Amen. Kama Yesu asingekuwa ameshibisha utu wake wa ndani kupitia chakula cha kiroho, basi asingekuwa na nguvu yoyote ya kumshinda Ibilisi. Haleluya! Asingekuwa na uwezo wa kumshinda Ibilisi aliyekuwa akimkabili, asingekuwa na nguvu yoyote ya kumkabili Ibilisi. Lakini unaona ya kwamba alipoenda kwa masafa marefu kwa ajili ya kumtafuta Mungu, naye Mungu akaachilia nguvu. Tukisoma katika elimu ya kidunia, chakula kinatupatia nguvu. Kwa hiyo ile nguvu ya kiroho ambacho ni chakula cha mbingu kilichoshuka ndani ya Yesu Kristo kilitenda kazi, kilifanya kazi ya kumsaidia Yesu kushinda majaribu ya wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vivyo hivyo tunamwona Eliya alienda mara saba. Alikuwa akimtafuta Mungu mfululizo, alikuwa akienda kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kutafuta kitu kutoka kwa Mungu, ili apate kushibishwa na yeye, ili apate kushibishwa na Mungu wetu, kwa maana chakula kinatoka kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Mungu wetu anatupatia chakula ili tupate kushibishwa, ili tupate kutembea kama jinsi yeye apendavyo, tupate kustawi zaidi, tupate kutembea, tupate kusheheni katika viwango vyake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema aya, inuka ule unywe, kwa maana pana sauti, kwa maana pana sauti ya mvua tele, kwa maana pana sauti ya mvua tele. It means kwamba Ahabu alikuwa hawezi kwenda bila kula. Eliya na yeye alikuwa hawezi kufanya jambo lolote bila ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitu cha pili ni madhabahu. Madhabahu, madhabahu. Neno la Mungu linasema, akamwambia basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Eliya, kitu cha pili kilichomsaidia Eliya kutembea katika spidi isiyo kawaida ni madhabahu. Ukisoma katika sheria za madhabahu utaona ya kwamba madhabahu ina tabia ya kumhudumia mtu anayeihudumia. Madhabahu inahitaji kuhudumiwa na madhabahu pia inamhudumia mtu anayehudumia. Kwa hiyo Biblia inamwonyesha kwamba Ahabu akaenda sehemu alipokuwa kila, Eliya na yeye akaenda katika kilele cha mlima wa Karmeli. Kwa hiyo huu mlima ni sehemu kama madhabahu aliyokuwa akiitumia kwa ajili ya kuongea na Mungu. Haleluya! Kwa sababu madhabahu ni sehemu sauti zinatoka kwa ajili ya kwenda kwa Mungu, ni sauti zinatoka mahali hapo kwenda kwa Mungu ili Mungu apate kutenda jambo jipya. Haleluya! Kwa hiyo Eliya alitumia mlima kama madhabahu. Ahabu naye yamkini alienda ikulu kula, yamkini alienda sehemu kula, naye Ahabu alitumia eneo hilo Haleluya. Kwa hiyo Eliya alipoenda kwa ajili ya kumtafuta Bwana, ile madhabahu ilimhudumia. Naye Ahabu alipoenda hiyo mahali anapoenda kula, naye alipoenda alihudumiwa. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya madhabahu mbili ambayo Eliya alitumia na Ahabu alitumia, lakini ya Eliya ilikuwa na nguvu kwa sababu madhabahuni alienda kwa ajili ya Mungu. Amen. Amen. Biblia katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Kaini alikuwa mchungaji, Kaini alikuwa mkulima. Ikafika wakati wakaenda kumtolea Bwana dhabihu, na sadaka ya Abili ikawa manukato mazuri. Manukato maana yake maombi. Kipindi cha zamani moshi ulikuwa ukifika mbinguni ni ishara ya maombi yanapotoka madhabahuni kwenda kwa Mungu. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba Eliya alipoenda kumwomba Mungu, Mungu naye akamsikia. Amen. Yesu Kristo alikuwa akienda katika mlima kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Mlima ni eneo la madhabahu kwa ajili ya kumtafuta nani? Mungu. Biblia yeye inaonyesha Musa alikuwa akijitenga na watu wake, alikuwa akielekea mlimani kama ishara ya madhabahu kwa ajili ya Mungu kutenda jambo jipya, kwa ajili ya Mungu kudhihirisha utukufu wake kwa ajili ya Musa. Amen. Kwa sababu madhabahu inamhudumia mtu. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 6 utaona ya kwamba jinsi Daudi alipolizia sanduku la agano akalipeleka katika nyumba ya Obedi Edom, naye Mungu akamuona Obedi Edom akambariki na kila kitu kilichokuwa ndani ya nyumba yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhabahu ilikuwa ndani ya Obedi Edom. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote madhabahu inapokuwa na wewe, hakikisha uwe na uhakika kwamba kuna usapoti wa kiungu ndani yako, kuna usapoti wa kimbingu ndani yako, kuna usapoti wa kifalme ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote mahali palipo na madhabahu kuna nguvu, na mahali palipo na madhabahu kuna huduma. Amen. Biblia inasema Yakobo alipokuwa akimkimbia ndugu yake alilala mahali, na tazama, ngazi imesimamishwa kutoka ncha ya mbinguni, malaika wakipanda na kushuka. Ujue katika madhabahu kuna movement ya kimbingu ambao wanapanda na kushuka. Walikuwa wakipanda kuchukua maombi yake, wakishuka kurejesha majibu yake, kwa sababu ya madhabahu ambayo babu yake aliijenga, kwa sababu madhabahuni pale kulikuwa kuna movement na huduma ya kimbingu ilikuwa ikitendeka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahuni tunaona ya kwamba Eliya alipopanda, alipokuwa akimngojea Bwana, mara ya kwanza anamngojea, mara ya pili mpaka mara ya saba, naye kuna huduma ambayo ilikuwa ikifanyika pale, kuna usapoti wa kimbingu ulikuwa ukifanyika pale, kwa sababu ya madhabahu ambayo Mungu alikuwa ameisimika mahali pale kwa ajili ya kutafutwa yeye pekee yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hiyo madhabahu tunaona ya kwamba Mungu alikuwa akifanya kazi kupitia mahali pale, alikuwa akitenda kazi kupitia mahali pale, majibu yalitoka kutokea mbinguni kushuka mahali pale. Haleluya, haleluya. Kwa sababu madhabahu ile ya Mungu ilikuwa ina nguvu zaidi. Kwa sababu gani? Mahali pale kuna malaika wakipanda na kushuka, walikuwa wakipanda na kushuka, wakipanda kuchukua maombi ya Eliya, wakishuka kurudisha majibu yake, wakipanda kuchukua maombi ya Eliya, wakishuka kurudisha majibu yake. Kwa maana Mungu anatenda kazi zaidi ya tuombavyo na tuwazavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu Yesu Kristo, Biblia inasema aliushinda msalaba alipokuwa katika Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akafufuka akiwa katika madhabahu. Biblia inasema alipokuwa katika Getsemane, ni madhabahu ambayo Yesu alikuwa akienda kuomba, naye Biblia hiyo inaonyesha kwamba alipokuwa katika Getsemane aliushinda msalaba rohoni alipokuwa katika hiyo madhabahu. Katika hiyo madhabahu kuna uungaji mkono wa kimbingu utendao kazi kuliko tuwazavyo. Unatenda kazi hata tusipoona kwa macho ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoiumba Edeni, alipoifanya Edeni, Mungu, ile ni madhabahu ambayo Mungu aliifanya, na tunaona kwamba kuna huduma ambayo Mungu alikuwa akiiachilia kwa wakati huo. Mungu alikuwa akitenda kazi kwa wakati huo. Alikuwa akifanya kazi kwa Adamu kupitia madhabahuni pale. Alikuwa akitenda kazi kupitia madhabahuni pale, bustani ya Edeni. Mungu aliachilia neno, Mungu aliachilia majibu, Mungu aliachilia mawasiliano, Mungu aliachilia kila kitu, Mungu aliachilia uwepo, Mungu aliachilia uzima kupitia madhabahuni pale. Na Eliya tunaona kwamba Mungu aliachilia uzima wake katika ule mlima. Amen. Mungu akaachilia majibu yake kupitia ule mlima. Biblia inasema alipokuwa akakwea, tazama na kusema hakuna kitu. Naye akaenda tena mara ya saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama kiganja cha mkono wa mtu. Kwa hiyo alipokuwa chini, tunaona kwamba kulikuwa hakuna majibu yoyote, lakini Biblia inaonyesha alipopanda katika ule mlima, alipokuwa akimtafuta Mungu, tunaona ya kwamba majibu yalianza kudhihirika kidogo kidogo, majibu yalianza kudhihirika, majibu yalianza kutokea. Tukaona kwamba anasema wingu kama kiganja cha mtu, kiganja cha mkono. Maana yake kulikuwa kuna majibu ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezi kufanya kazi. Kiganja cha mtu ni kidogo kiasi kupita maelezo, lakini huyu mtumishi anasema nimeona wingu nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Ameona wingu alipokuwa akiomba, majibu yakaanza kudhihirika, majibu yakaanza kuthibitika, majibu yakaanza kuonekana kupitia madhabahuni pale alipokuwa akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana kupitia pale madhabahuni tunaona ya kwamba Mungu alikuwa akiwategemeza. Maanake ulikuwa ni uwanda wa juu, palipo madhabahu kuna unaona masafa marefu. Anasema mtumishi wake akamwambia, enenda kaangalie. It means kwamba alikuwa ni uwanda wa juu sana. Kwa hiyo madhabahu ilimbeba, madhabahu ilimtegemeza mtu ili apate kuona masafa marefu au majibu ambayo Mungu anayeyaachilia kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo madhabahuni pale tunaona kwamba Mungu alikuwa akitenda kazi asilimia zote. Mungu hakujificha, Mungu hakukaa kando naye, bali Mungu alikuwa akitenda kazi kama jinsi wanavyomuomba, kama jinsi Mungu alivyokuwa akihitajika kwa wakati huo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana palipo na madhabahu, madhabahu inaachilia ulinzi juu yako. Kwa nini? Biblia inaonyesha kwamba Kaini alipomwinukia ndugu yake katika madhabahu, katika uwanda wa juu, mahali walipoenda kutoa sadaka, Mungu akamfuata akamwambia, yuko wapi ndugu yako? Akasema, mimi sio mlinzi wake. Tazama, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Amen.
Nataka nikuonyeshe jinsi madhabahu inavyoachilia ulinzi juu ya mtu. Akasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Amen. Lakini tunaona ukiendelea zaidi kulia pale sio kwamba ilikuwa ikiachilia laana kwamba Mungu naomba ulipize kisasi juu ya ndugu yangu, Mungu naomba uachilie ukamuue kama jinsi alivyoniua. No, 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 no. Kitabu cha Waebrania inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili. Abili alimnenea mema nani? Mwanzo mpaka Ufunuo. Abili, damu ya Abili ilimnenea mema nani? Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba ile damu ilipokuwa ikilia iliachilia ulinzi juu ya Kaini. Ndio maana Mungu aliachilia kila kitu, lakini hakuruhusu mtu amguse Kaini. Ni kwa sababu ya maombi ile damu iliyomwagika katika madhabahu ya kipindi kile ilikuwa ikitaka mema juu ya ndugu Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahuni kuna ulinzi ambao unatoka ndani ya madhabahu unaenda kwa mtu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulinzi unatoka madhabahuni unaenda kwa mtu, ukimzunguka pande zote, ambapo adui hawezi akamgusa. Biblia inaonyesha kwamba Mungu alimlaani Kaini, lakini hakuruhusu mtu amguse. Ni kwa sababu ya ile damu iliyokuwa ikilia juu ya Kaini, ili Mungu apate kunena mema kwa sababu ya hiyo damu. Mungu asilipize kisasi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kila madhabahu tunamngojea Bwana. Katika madhabahu Mungu naye anaachilia majibu yake. Katika madhabahu Mungu anashuka mzima mzima. Tunamwona Bwana kupitia madhabahuni. Haleluya. Biblia inasema katika Mwanzo 18, Ibrahim alipokuwa katika lango na tazama, aliona watu watatu. Haleluya. Lango lilitumika kama madhabahuni, lango lilitumika kama eneo la maamuzi, lango lilitumika kama sehemu ya mabadilishano. Kwa hiyo Ibrahim alipokuwa katika lango na tazama, aliona watu watatu wakija nyumbani kwake. Uwe na uhakika ni Mungu alikuwa akija nyumbani kwake. Kwa hiyo Ibrahim asingekuwa katika position ya madhabahu, hakukuwa na uwezekano wa yeye kumuona Mungu uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu alipomkuta katika position, naye Mungu akaachilia matamko katika hiyo position alipokuwa. Naye Lutu alipokuwa katika lango, ukisoma Mwanzo 19, naye Lutu alipokuwa katika lango, na tazama, aliona malaika wawili wanakuja kwake. Kwa hiyo lango ni position, lango ni madhabahu. Kwa hiyo katika madhabahu tunamuona Mungu, na katika madhabahu tunapokea vitu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahuni tunamuona Mungu, madhabahuni tunapokea majibu kutoka kwake. Amen. Kwa hiyo madhabahuni ni position nzuri ya kumpokea Mungu, ni position nzuri ambayo Mungu tunamuona. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Sorry. Samueli wa pili, samahani, Samueli wa pili. Samueli wa pili mstari wa sura ya 6 mstari wa 11. Samueli wa pili 6 mstari wa 11. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edom Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed-Edom na nyumba yake yote. Kisha Mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana amebarikia nyumba ya Obed-Edom. Tunaona ya kwamba Daudi alipoliacha sanduku la Mungu Zira wakalipeleka katika nyumba ya Mgiti anaitwa Obed-Edom. Na katika madhabahu nimesema kulikuwa kuna movement ya kimungu wanaopanda na kushuka. Kipindi hicho Mungu alipowaambia watengeneze sanduku la agano, akawaambia waweke makerubi wawili katika juu pale, makerubi wawili. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni ishara ya madhabahu iliyokuwa ikitengenezwa ambayo Mungu alikuwa akiwaambia mahali popote wapate kutembea. Amen. Kwa hiyo Daudi alipolizira sanduku la agano, kwa sababu Uzi alilishika naye Mungu akamuua, Daudi akamwogopa Mungu naye akalizira hiyo sanduku. Kwa hiyo akapeleka katika nyumba ya Obed-Edom kwa miezi 3. Kwa hiyo mahali nimesema mahali palipo na madhabahu kunakuwa kuna huduma. Mungu anaachilia huduma kutoka katika madhabahu inakuja kwako. Kwa hiyo Mungu akaachilia huduma yake ikamhudumia Obed-Edom na kila mtu, haikubagua dini, haikubagua rangi, haikubagua aina yote, kila mtu aliyekuwa katika nyumba ya Obed-Edom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile madhabahu iliwakusanya wote, ikawabarikia kila mtu kwa jinsi yake Mungu apendavyo. Kama ni kwa ujazo wa milimita 100, wote walipokea hivyo, kila mtu aliyekuwa katika ile nyumba. Kwa hiyo madhabahuni kuna huduma ambayo Mungu anaiachilia. Madhabahuni kuna ishara ya kimbingu, kuna movement ya kimbingu ambayo Mungu anaiona na anaiachilia mahali palipo na madhabahu yake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaonyesha kwamba Mungu alipoiumba, alipoitengeneza bustani ya Edeni, tunaona kwamba Mungu alikuwa akishuka, kwa sababu Edeni ilikuwa ni madhabahu ambayo Mungu alikuwa akienda kwa ajili ya kusema nao. Amen. Mungu alikuwa akienda kwa ajili ya kuachilia uzima. Mungu alikuwa akienda pale madhabahuni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya, Biblia inaonyesha kwamba akaenda Karmeli, alienda katika hiyo huo mlima kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Alienda naye Ahabu akaenda pia kwa ajili ya kufanya mabadilishano, naye Mungu akamwona Eliya. Kitu cha tatu na cha mwisho ni upako. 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 Kitu cha kwanza nimesema chakula, cha pili nikasema madhabahu, cha tatu na cha mwisho ni upako. Ninaposema upako, upako manake ni uungwaji mkono wa Mungu. Mungu anakuunga mkono. Mungu anakuunga mkono. Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu akaumba vitu ili aone Adamu atavitaje. Kwa hiyo Adamu alikiita kitu, Mungu anamuunga mkono. Adamu akiita kitu, Mungu anaunga mkono. Upako ni nguvu za Mungu ndani ya mtu utendao kazi juu ya mtu. Katika kile kitabu cha Luka, Biblia inasema Yesu alipompokea Roho Mtakatifu, mbingu zilipofunguka, tunaona kwamba Roho Mtakatifu anatajwa, lakini nguvu za Mungu hazitajwi. Lakini Luka 4 mstari wa kwanza anasema ali Yesu amerudi akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu alipanda akiwa na Roho Mtakatifu pasipo nguvu, lakini alirudi akiwa na nguvu ambayo ni upako wa Mungu utendao kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo Eliya tunaona ya kwamba Mungu hichi kitu kilifanya kazi ndani yake. Nguvu za Mungu zilikuwa ndani ya Eliya, zilimsaidia Eliya Kufanya makubwa. Ukisoma mstari wa 46 nasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Kwa hiyo Eliya alikuwa na upako uzidio. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ezekieli anasema, natazama nalimwona mtu huyo katika lango la mashariki, akapima dhiraa 1,000, akanishika akanivusha katika yale maji, yakanifika katika viweko vya miguu. Akapima dhiraa 1,000, akanishika akanivusha, vikanifika katika magoti. Akapima dhiraa 1,000, akanishika akanivusha katika yale maji, yakanifika katika viuno. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni viwango vya upako ambavyo vinatoka katika viweko mpaka kwenda katika maji yasiyovukika. Eliya naye anasema, Biblia inaonyesha kwamba na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya na akajikaza viuno. Tunaona ya kwamba Eliya alikuwa na upako uzidio, lakini kwa wakati huo anasema alitumia upako wa viuno. Upako wa viuno manake ni upako unaozalisha spidi kwenda miguuni. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Yohana 13, Yesu alipokuwa akiwatawadha miguu wanafunzi wake, alijifunga kitambaa kiunoni. Kiuno manake ni ishara ya uzazi. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akiwatawadha wanafunzi wake miguu, alikuwa akitumia kile kitambaa kuwafutia miguu, alikuwa akizalisha nguvu, alikuwa akiwaachilia katika miguu yao wapate kutembea katika viwango visivyo vya kawaida. Kutokea hapo tunaona wanafunzi wake baada ya kutawaza miguu, tunaona wanafunzi wake walitembea katika viwango visivyo vya kawaida, walienenda kwa mwendo usio wa kawaida kupitia upako ambao ulizaliwa kutoka viunoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba Eliya alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa na nguvu za Mungu zaidi, lakini kwa wakati huo alitumia upako wa kiuno kwa ajili ya kuzalisha spidi kwenda miguuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upako ni uungwaji mkono wa Mungu, unamsaidia mtu kwenda kwa nguvu isiyo ya kawaida. Eliya anasema alipotoka mlimani, nguvu za Bwana zilikuwa juu yake, naye akajikaza viuno, akaenda kwa spidi, anashinda mpaka gari. Alishinda mpaka gari kwa sababu ya upako uliozaliwa ambao ulimsaidia Eliya kutembea katika nguvu isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika Luka inasema Yesu aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu, habari zake zikaenea kupitia upako ambao Mungu alikuwa ameachilia juu yake. Biblia inasema Roho Bwana ui juu yangu, kwa sababu ile nguvu ya Bwana ilikuwa ikitenda kazi zaidi ya ilikuwa ikitenda kazi juu ya mtu ili Mungu apate kudhihirika, ili Mungu apate kuheshimika kupitia nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Bwana zilikuwa zikinyenyekesha, nguvu za Bwana zinalazimisha chochote ambacho hakitaki. Amen. Amen. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kilimsaidia Eliya, kilimsaidia Eliya kutembea, kilimsaidia Eliya kwenda bila kuchoka, ilimsaidia Eliya bila kuzimia, ilimsaidia Eliya kwenda kwa masafa marefu kupitia hizi nguvu za Mungu zilizozaliwa kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinapokuwa ndani ya mtu, nguvu za Mungu zinapozaliwa ndani ya mtu, uwe na uhakika ya kwamba kuna spidi itokayo katika ufalme, kuna spidi itokayo katika ufalme usiokuwa na mwisho zinaukalia juu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Spidi hizi Zinakuwa zinatembea juu yako popote unapoenda, zipo na wewe, kwa sababu nguvu na roho ya Bwana iko juu yako. Biblia inasema na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Kwa hiyo nguvu za Bwana zilipokuwa juu ya Eliya ambazo alikuwa amezizaa kutoka katika viuno, anasema alikimbia mbele ya Ahabu. It means kwamba Ahabu naye alikuwa ameenda mbele, lakini kwa sababu ya nguvu za Bwana zilikuwa juu ya Eliya, Eliya alimpita, Eliya alienda zaidi ya Ahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia haionyeshi kwamba Ahabu alifika saa ngapi. Ahabu hatujui kama alijikinga, hatujui kwamba alienda mahali gani, lakini tunaonyesha kwamba Eliya alienda kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa juu yake, kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa zikifanya mtembeo, zilikuwa zikifanya movement juu ya Eliya, zilikuwa zikimpa nguvu kama za tai. Ataenda lakini hatachoka, atakimbia lakini hakuzimia, kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa zikimpa uwezesho kwa ajili ya mambo yake, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya Mungu apate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.